Baada ya Mtwara, right now ni zamu ya Wanalindi. Tamasha la Wasafi Festival limeendelea huko Ruangwa, mkoani Lindi nchini Tanzania, kwenye viwanja vya maonyesho Kilimahewa, huko Ruangwa Lindi nchini Tanzania, na limefana kweli kweli. Tumeshuhudia entrance za kipekee. Whozu ameingia kama Undertaker, mpiga mieleka huyu maarufu, lakini pia tumeshuhudia entrance ya kipekee kutoka kwa Vanny Boy, Rayvanny aka Chui, entrance ya kipekee kabisa kutoka kwa African Boy, namzungumzia Juma Jux, Mbosso Khan, Zuchu na wasanii wengine kadha wa kadha waliotisha. Lakini entrance ya Diamond Platnumz imewaacha watu midomo wazi baada ya kuingia akiwa ndani ya jeneza. Ni majeneza haya yamepangwa, ni masanduku tuseme hivyo, ni masanduku mithili ya majeneza. Ukisema direct kwamba ni majeneza, pengine yeye amaanishi kama haya ni majeneza au achukulii kama haya ni majeneza. So ni masanduku mithili ya majeneza ambayo aliingia nayo pale jukwaani yakiwa yamejipanga hivyo, alafu yeye akiwa ndani ya sanduku moja. Kisha baada ya baba lao kuanza kupigwa ndo akatoka mule kwenye ile sanduku ambalo naye pia alikuwemo ndani na kuwastajabisha watu wengi sana. So imekuwa topic kubwa mitandaoni right now. Nadhani yeye atakuwa na maana sahihi zaidi ya kwa nini ameingia kwa staili hii kwenye show yake hiyo, I mean kwenye performance yake hiyo kwenye tamasha la Wasafi Festival huko Ruangwa, Lindi nchini Tanzania.
In the forgotten depths of a secluded forest, where the daylight struggles to penetrate the dense canopy, the palpable sense of foreboding lingers in the air, warning the unwary of the unspeakable horror that lie in wait. Shadows dance within transparent